Kinachokufanya uwe bora ni matokeo. Kama kuna namba 10 bora kwa sasa hivi Tanzania ambaye ana matokeo mazuri au analeta matokeo mazuri kuliko Ahoua, hebu watu waambie ni yupi? Kwa sababu gani? Hakuna namba 10 anayemfikia Ahoua kwenye assist, wala hakuna namba 10 anayemfikia Ahoua kwenye kufunga. Umenielewa? Kama mtu anaweza kucreate vizuri, kama mtu anaweza kufunga vizuri kwenye position ya namba 10, why not asiwe mzuri? Kwa hiyo mimi kwa eneo hilo mimi naweza kusema Ahoua is the better kuliko hao wengine wote. Na ngoja nikuambie, wakisema sio mzuri, umenielewa, hatuongelee uzuri wa sura, tunaongelea uzuri wa matukio na namba. Ahoua ni mzuri kwenye matukio na namba, na ndicho ambacho kinafanya mpira uwe mpira. Yeah.
Umetazama Simba ushindi wa magoli 5, mbio za ubingwa kwako ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa ngumu kiasi gani? Awali ulizungumza kwamba wakiona Simba ni ngumu kwenye ligi kuu basi waache wa focus na kombe la shirikisho. Hii imekuwaje mpaka hivi sasa mbio za ubingwa?
Unajua yale ni mawazo yangu. Yale yalikuwa ni mawazo yangu, ni maoni yangu na ni mtazamo wangu. Isipokuwa ni kwamba kila binadamu ana mtazamo wako na maoni yake. Iko hivi, labda niongezee kitu kingine leo. Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara haiwezi kuwa story.
Simba kukosa
Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara au kuupata sio story. Lakini Simba kuuchukua ubingwa wa CAF hiyo ni story. Kwa sababu gani? Vyombo vya nchi zote za Afrika Mashariki na Kati zitaiandika Simba. Vyombo vyote vya redio, TV, sijui magazeti, whatever, wataizungumza Simba. Bunge la Tanzania litaizungumza Simba. Vijiwe vyote vya mpira Afrika Mashariki na Kati vitaizungumza Simba. Yaani ni heshima kubwa sana ambayo Simba wataipata. Kwa hiyo mimi kusema tu focus kule kuna mawili. Kwenye focus siku zote kuna kukosa na kupata. Sasa Waswahili wanasema mtaka vyote kwa pupa unaweza ukakosa vyote.
Uambulia
Sasa iko hivi, unaweza ukasema ngoja mimi nibane kote kote ukakosa vyote. Umenielewa? Lakini kama utatoa nguvu zako zote, yani ile krimu yako A ile ya juu kabisa, ukaielekeza kwenye CAF, inaweza ikakupa matokeo ambayo kupa heshima ya kudumu na kudumu. Lile kombe bwana sio maembe bwana, kwamba kila mtu anakwenda na chuma tu, sio rahisi.
Kombe la shirikisho,
Sio maembe kwamba kila mtu anaweza kachuma toka kwenye kapu. Yes.
Kwamba Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu soka.
Sio story, nisikilize. Yaani Yanga kuchukua sio story, sisi kukosa Simba sio story. Simba kukosa ubingwa, narudia, sio story, lakini Simba kuchukua ubingwa wa CAF hiyo ni story. Na muulize mtu yoyote hichi ninachokisema, je, Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania ni story au sio story? Atakwambia sio story. Lakini amezoea kuchukua, ndio maana inakuwa sio story. Sasa hili la CAF hajazoea kuchukua, kwa hiyo akichukua inakuwa ni nini? Ni story. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, lina faida zaidi karibu 4. Ndio maana mimi nasema hivi, viongozi wa Simba hatujasema wazidharau hizi mechi, hatujasema wasizicheze hizi mechi, wao wacheze, wao wazikamilishe ratiba kama inavyokwenda. Umenielewa? Lakini akili yao yote, maandalizi yani ya ile nguvu yao kubwa waielekeze kwenye zile mechi mbili zile za Berkane. Pale ndipo heshima ya kudumu ya Simba imejificha pale. Yeah.
Bana Jackson, tumetazama hilo kwa kubwa sana. Turudi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Dabi ya Kariakoo imeendelea kuwa moto sana. Tarehe imepangiwa Juni 15. Kwa upande wako wewe unazungumziaje? Young Africans wao wamesema kwamba hawachezi na watu peleka timu uwanjani. Ikiwa bodi ya ligi pamoja na TFF imeweka tarehe hadharani. Kwako unazungumziaje?
Naomba niwe mpole kidogo. Leo naomba niwe mpole kidogo.
Leo unaomba uwe mpole.
Naomba niwe mpole hivi. Naomba niongee kwa upole. Tusigombane. Viongozi wa Yanga tunawaomba sisi mashabiki wa mpira, regardless timu tunazozishabikia, tunaomba mrudishe silaha zenu kwenye ala. Umenielewa? Kama ni makosa TFF na bodi ya ligi wamefanya, muwasamehe. Tunaomba muwasamehe. Engineer Hersi, ukiona hii video yangu ambayo itakuwa inarushwa na Sanga TV, naomba sana. Hebu naomba muwasamehe bodi ya ligi. Unajua siku zote mkubwa akikosea Anakuwa na aibu ya kuomba radhi. Umenielewa? Kwa sababu gani? Akisimama na kuomba radhi mbele za watoto anaweza kuona kumbe mkubwa naye hivi na hivi. Sasa kwa hii miezi miwili hapa ambapo kumekuwa kuna mvutano huu wa sichezi, sijui sifanyi nini, bodi ya ligi ni wamenyamaza kimya, wameshindwa kusema chochote. Kwa sababu gani? Hata nao kuna sehemu labda wamefanya nini, wamekosea. Na mimi naweza kusema hivi, waliteleza labda kutokana na mazoea. Kwa hiyo katika huu mtikisiko ambao Yanga wameufanya, bodi ya ligi kuna vitu wamejifunza na labda watajirekebisha. Tuwape muda, tuwasamee. Mimi naomba wasamee Engineer Hersi na kuomba sana wewe na mwenzio, naibu wako pamoja na wajumbe wenzio, wasameeni bodi ya ligi.
Leo hii umeamua kuongelea moja kwa moja kwa Engineer Hersi kwamba
Naomba Engineer Hersi wewe pamoja na kaimu wako Arafat pamoja na wajumbe wenzio wasameeni bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Yanga ni timu kubwa. Unajua sisi Simba hatuwezi kuwa bora bila kuwa Yanga bora. Sisi hatuwezi kuwa tukakamilika sisi Simba bila kuwepo Yanga. Na kitu kingine, Hersi wahurumie sana wanachama wa Yanga, wahurumie sana wanachama wa Simba. Mpira ni ushirikiano. Ina maana sisi ili tujivunie kwamba sisi ni bora mpaka tumecheza na wewe, tumekufunga, au tuone sisi tuna mapungufu umetufunga, tukarekebishe timu wapi. Yanga ni kama kipimo chetu kwa Tanzania. Yaani Tanzania huwezi ukasema eti Pamba sijui Ken Gold, lakini Yanga kutokana na uwekezaji anaofanya Yanga kinakuwa kipimo. Yaani Watanzania wengi huwa wanaisubiri Simba na Yanga waangalie nani kati yao sasa hivi kiwango chake kimepanda au kimeshuka, na unaitumia mechi ya Simba na Yanga kurekebisha kikosi chako, kutafuta krimu yako iko wapi. Mimi nawaomba sana viongozi wa Yanga, wale wanachama wa Yanga, rudisheni mioyo chini. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mambo magumu siku zote duniani huwa yanapatikana, yani yanarekebishwa kwa busara. Unajua kesi nyingi ambazo zimekwama mahakamani duniani zimebaki hivyo kwa sababu mahakama hairuhusu busara. Ndio maana nyumba nyingi zimepelekwa mahakamani kwa sababu ya mauzo, sijui na nini, vimeshindikana kuuzwa kwa sababu busara hairuhusiwi pale, ila ni sheria na kanuni. Lakini huku kwenye mpira ni kwamba busara haikatazwi. Na ukiwa unaendesha gari umekaa kushoto ukaona mtu anakuja upande wa kulia na wewe haki ni ya kwako, nyinyi Yanga haki ni ya kwenu. Mking'ang'ania pale pale mnaweza mkagongana mtu uso kwa uso nikawa ni ajali, lakini ukimpisha mtu kwa busara akapita, sio kwamba wewe ni mjinga. Yanga kucheza tarehe 15 haitawafanya nyinyi msiwe bora. Umenielewa? Na katika hizi siku hizi chache hizi hapa kwa huu msukosuko ambao mmeuonyesha wana Yanga, tunawaomba sisi mashabiki wa Simba kwa ule msukosuko ambao mmeuonyesha, TFF na bodi ya ligi watakuwa wamefanyaje? Wamejifunza kwamba kuna kitu wamekuwa watakosa na hawatarudia tena. Jamani, tunaomba muwasamehe. Sisi watu wa Simba hatuwezi kuingia pale tukasema lazima mcheze, sababu mamlaka ya kucheza yako mioyoni mwenu na kwenye maamuzi yenu ya viongozi. Lakini tunawaomba wanachama na viongozi wa Yanga, irudisheni furaha ya Watanzania. Watanzania furaha yao, yani furaha yao ya mpira ni Simba na Yanga. Msiwakatili kwenye hilo eneo. Na mimi naomba niwaambie tu kitu moja, watu wamepata hasara jamani. Kuna watu wamekata tiketi zao kwenye hiyo mechi, walisafiri kutoka mbali, wamekuja Dar es Salaam, wamekosa kuona huo mpira, wamepata hasara. Watu wamelipa hoteli hapa, kuna watu wamesafiri kutoka nje ya nchi, Marekani, Uingereza, Kongo, South Africa, wamekuja kuangalia mpira hapa, hawakuona hiyo mechi, mioyo yao imeinama. Sasa tena kuna ambao sasa hivi wanatamani kuiona, umenielewa? Bado ukiwaweka kwenye hatihati hii tena unawaumiza. Wanaweza washabiki wasikufanya chochote, bado wanaipenda timu yao, lakini sio kweli kwamba hata wanayanga wote wanataka Yanga isicheze. Hapana. Tunaomba Engineer Hersi pamoja na Arafat, upole wenu na kuamua kujishusha sio ujinga, na mkiamua kuicheza hiyo dabi sio kwamba nyinyi mtakuwa ni wapuuzi au wapumbavu. Tunaomba sana, tunaomba sana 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 sisi mashabiki wa mpira, naomba nisemee mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, regardless Usimba na Uyanga, tuache hizi tofauti zetu, busara yenu ifanye kazi, mechi ichezwe jamani.